Na mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, taarifa kubwa kutoka katika jeshi la polisi. Tunaambiwa kwamba polisi wamejitosa katika tukio la gari la Ole Sendeka kushambuliwa kwa risasi. Timu imetua pale Manyara. Wanasema jeshi la polisi nchini Tanzania limeanza uchunguzi kuhusu tukio la mbunge wa Simanjiro kupitia chama cha CCM Christopher Ole Sendeka ambaye gari lake lilishambuliwa kwa risasi na yeye akiwamo ndani pamoja na dereva wake, lakini hawakupata madhara. Tukio hilo lilitokea siku ya Ijumaa Machi 29 mwaka wa 2024 katika kijiji cha Ngaloro katika wilaya ya Kiteto mkoa wa Manyara, wakati Ole Sendeka akiwa safarini kutoka Dodoma kwenda katika jimbo lake Simanjiro mkoani humo. Taarifa iliyotolewa siku ya jana, msemaji wa jeshi la polisi David Misime ameeleza jeshi limepokea taarifa ya mbunge wa Simanjiro Ole Sendeka na dereva wake wakiwa safarini, gari lililokuwa wanatumia kushambuliwa kwa risasi, na bahati nzuri hakuna aliyepata madhara yoyote. Kamanda amesema polisi wanafuatilia tukio hilo kwa ukaribu sana na uchunguzi umeshaanza baada ya kupokea taarifa hiyo. Timu ya wataalamu wa uchunguzi inayohusisha matumizi ya risasi kutoka makao makuu ya jeshi la polisi Dodoma imetumwa kushirikiana na timu ya mkoa wa Manyara kuchunguza kwa kina tukio hilo ili kubaini waliohusika, na kuambia kwa kina kabisa kujua ni kina nani au kusudio lao ni nini hasa.